Mungu ameshaweka miundombinu mizuri, damu ipite hivi kidogo, safi tu.
Ndio. Bila shida. Sawa sawa.
Mwanadamu yeye anaishi maisha ambayo yanakoroga sasa, anachakaza mishipa ya damu kule, inafikia kwa damu haiwezi kupita vizuri.
Ndio.
Sasa ndio moyo unashituka moyo, baada ya kusema moyo upampu hivi, unaanza kupampu bu bu, ndio pepo hilo sasa.
Anasema moyo unalipuka.
Baada ya muda kidogo, mimi moyo unalipuka lipuka hivi, Nikitembea kutoka pale na pale nachoka, nataka kupumzika, si ndivyo?
Sawa. Sawa. Na hiyo.
Ndio kazi ya pepo hilo chifu. Oh, mtu akizubaa asipo control kwenye moyo chifu hapa Wewe humu moto moyo ndiyo si unalipuka, anakwambia unalipuka moyo, likikosa kosa moyo huku kwenye ubongo huku kiharusi chifu, ni kufyatua tu Kihafa chifu.
Limeshakaba. Akizubaa. Hilo ni pepo la pressure. Wewe. Kwenye Po, po. Ndio. Seli za ubongo. Stroke. Upande mmoja.
Wewe acha acha chifu wewe, likikosa kosa huku lakuja kwenye mafigo sasa, kufyatua tu, dialysis, dialysis chifu.
Haufanyi kazi. Ndio. Figo inafeli. Ni kufanyiwa tu usafishaji wa dialysis. Wewe kila mwezi.
Akizubaa mwisho wa siku buriani, wewe pepo linapigwa dawa moja ya pili ya tatu, ngoma halisikii miaka na miaka.
Ameenda. Ndio. Limekaba. Alitaki kutoka.
Ola chifu, mtu mwenye pepo la pressure hapa duniani solution yake kabisa, kama nataka kulifyatua liishe, wewe tafuta solution ya lishe, halafu pambana kushughulisha tumisuli twako uone hilo pepo lipopita utapaona.
Sawa. Asi. Kabisa.
Na sisi tumetengeneza hii kanuni ya effective diet kwa ajili ya kuwarahisishia watu wote wanaosumbuliwa na pepo la pressure. Wameshatumia vidonge imeshindikana, ukija hapa ni kufyatua tu.
Imeisha.
Tunapatikana hapa Misikelo Dispensary Buhongwa, Mwanza, Tanzania, na ofisi yetu nyingine iko pale Tip Top Manzese, Dar es Salaam, Usangi House, gofa ya pili. My friend, stay healthy, be productive.
Productive.